Mimi naitwa Deogratias Mahinyila, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa kwa maana ya BAVICHA, lakini pia kitaaluma mimi ni wakili wa mahakama hii, Mahakama Kuu na mahakama zingine zilizo chini yake. Sasa mimi nilikuwa pia miongoni mwa waleta maombi kwenye maombi haya ya kupinga uanzishwaji na uteuliwaji wa wajumbe wanaoitwa Tume ya Kuchunguza Matukio ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana. Sasa leo tumepokea uamuzi na naomba niseme yafuatayo. Licha ya kwamba nimejitambulisha kama ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa, lakini pia kwenye shauri hili nilikuwa nawawakilisha vijana wenzangu wengine bila kujali itikadi zao na vyama vyao. Na jambo la kwanza ambalo natamani lieleweke ni kwamba lengo la sisi kufungua maombi haya lilikuwa ni kuweka kumbukumbu sawa, kwa sababu matukio ya tarehe 29 mwezi wa 10 na yaliyotokea tarehe 30 na kuendelea ni mambo ambayo hakuna mtu atakayeweza kuja kuyafuta, yatabaki kwenye kumbukumbu na historia za taifa hili milele. Sasa kama mambo hayo yalitokea na yapo, ilikuwa ni lazima kuna baadhi ya kila mmoja kwenye taifa hili atimize wajibu wake kuhusiana na matukio yale. Ndio maana sisi tuliamua kuja kufungua maombi haya. Sasa kwa nini tuliamua kufungua maombi haya sisi kama vijana? Cha kwanza, utasikia huko mitaani kwamba watuhumiwa wakubwa kutokea kwa matukio yale, sababu ya kutokea kwa matukio yale wanaolaumiwa ni Gen Z au wanaohusishwa ni Gen Z, ni vijana wadogo. Lakini pia waathirika wakubwa wa kilichotokea tarehe 29 na 30 kwa maana ya mauaji yaliyotokea yaliwaathiri kwa kiwango kikubwa vijana. Sasa sisi kama vijana tulikuwa sehemu ya maombi haya kwa maana ya kwamba tuliona ni lazima tuje tutimize wajibu wetu kwamba matukio yalitokea, ikatengenezwa tume. Nyinyi kama vijana mlifanya nini kwenye hicho kinachoitwa tume? Na miongoni mwa sababu za msingi kuhusiana na tume hiyo tumesema kwamba ukiangalia wajumbe wote tisa wa tume ile wote ni wazee wenye si chini ya miaka 60. Sasa sisi tunaamini kwamba imefika wakati kwenye taifa hili vijana hawapaswi kuachwa nyuma kwenye jambo lolote. Kama matukio yale wanahusishwa vijana na vijana ndio waathirika wakubwa, hakuna namna unaweza ukawaondoa vijana kama sehemu ya watu ambao walipaswa kuwepo kwenye sehemu ya tume ile, ili na wenyewe wawe washiriki moja kwa moja kwenye chochote kinachohusu tume ile. Ukiachana na kwamba madai yetu si makubwa yalikuwa ni kwamba hakuna namna tume ambayo imeteuliwa na watu ambao wao ndo wanaolalamikiwa watakuja na majibu ambayo yatakuwa huru kwa kila Watanzania. Ukiachana madai yetu hayo makubwa ya kwamba tulikuwa hatuamini kuwepo na tume ya ndani ya nchi. Madai yetu yalikuwa ni kwamba lazima tuwe na tume huru, tume za nje kuchunguza. Ukiachana na madai hayo, hata hiyo tume ya ndani iliyotengenezwa pia alikuwepo ni maoni yetu kwamba tume hiyo pia na yenyewe haiko huru. Haiko huru kwa sababu majority wote, wajumbe wote wa tume.